Nikiwa mimi nikajua basi sufuria umeliokota hapa mapolini au vichakani, kumbe hapa barabarani, na barabara kubwa ambayo watu wanapita na aliwezi kukaa kwa muda mrefu. Ah, mikosi gani jamani? Mbona niingie kwenye hatia ambayo sijui hata nitatokaje?
Mama, ya sufuria na kazi nayo gani? Na kuna kitu gani unanificha?
Hamna kitu chochote ninachokuficha. Hem, tuondoke kwanza nyumbani.
Mbona unashangaa sana? Vipi kwani?
Kushangaa ni lazima, maana najiuliza umefikaje fikaje hapa na umepajuaje nyumbani kwangu? Kwa maana tumekutana siku moja tu na sikukueleza chochote kuhusu nyumbani kwangu. Kwa hiyo inastaajabisha ukuta hapa.
Kama unakumbuka hapo awali nilikwambia mimi nina nguvu na najua pande zote nne za dunia. Na mbona najua kama umemtorosha mke wako ili mradi tu simtoe kafara mtoto wako. Ila usijali, mimi nahitaji nikusaidie, ila na wewe pia unisaidie. Na maanisha tusaidiane.
Ni sawa, tutasaidiana na nimeanza kuamini nguvu zako sasa, maana kupajua nyumbani kwangu na kujua siri niliyoificha moyoni mwangu kwamba nimemtosha mke wangu, jambo sio la kawaida hilo. Kwa hiyo nimeanza kuamini nguvu zako. Naomba ufanye kilichokuleta sasa, nipe nguvu tufanye kazi.
Ila nikikupa sharti langu na wewe unisaidie. Je, upo tayari nikusaidie?
Ninao uwezo wa kusaidia, ondoa shaka kuhusu hilo.
Odi. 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 Bosi Baba Rafa. Mbona inaonekana hakuna dalili ya mtu yoyote hapa? Sasa nitafanyeje?
Bwana Jibuti,
Nimekuja hapa kwa ajili yako. Nimekufuata wewe hapo. Sasa nimekuja hapa napiga hodi nakuta mna mtu yoyote aliyotoka ndani.
nahisi watakuwa wametoka, kwa maana hata mimi wakati nilipokuwa natoka hapa niliwaacha nyumbani, ila kama umebisha hodi kwa muda mrefu pia hakuna aliyekufungulia, nahisi watakuwa wametoka na kuelekea kwenye safari zao. Vipi ndugu yangu, uso wako unaonyesha kabisa kuwa hauna furaha, pia unaonekana kabisa ni uso wa huzuni, yaani unaonekana kuwa ni mtu ambaye mwenye matatizo makubwa. Kuna kitu gani ambacho kinachokusumbua?
Bosi, na matatizo makubwa sana. Yale matatizo nilikwambia atakuja kutokea kuhusu zile pesa, naona ndo kama ameanza. Maana leo nilikuwa nimejipumzisha nyumbani, niliota ndoto moja ya kutisha sana. Katika ile ndoto nilimuota mwanamke ambaye amevalia mavazi meusi. Yule mwanamke alikopo anatisha mno, maana mimi nilikopo chini, nilikopo na jaribu kumkimbia, Ila nilikopo sina hata nguvu ya kuinuka kukimbia. Akaja akawa nikaba roba, alinikaba sana shingoni. Mara ghafla nikaanza kutoka damu, akachukua kitu kizito na kunipiga nacho kichwani. Baada ya hapo nikaamka katika usingizi kwenye ile ndoto tena. Kumbe nilikopo nimeamka tena nilikopo bado naota. Na nilivyoamka niliona chanzo ni zile pesa. Manake ile ndoto sijawahi kuota. Nikabidi nichukue zile pesa na kwenda kuzitupa. Kipindi nazitupa zile pesa, nageuka nyuma, nimemwona tena yule mdada akiwa anabisha hodi. Kavaa mavazi yale yale tena akiwa anatisha sana. So siri niliogopa sana. Nikabidi nichukue jukumu la kukimbia. Nilikimbia nikafika njiani nikakutana naye tena. Akawa anazungumza maneno yake. Kwa nini unanikimbia? Na we ni mtu mmoja mwenye hatia sana. Lazima nikutoe uhai wako. Manake alikuwa anazungumza kwamba mimi na tamaa na makosa. Kipindi namuomba msamaha na kujitetea, akanyosha mkono wake juu na kutoa moto kwenye mkono. Akanitupia ule moto. Kipindi najaribu kuukwepa nimeanguka chini, nikaamka. Na nilivyoamka nikajikuta nipo nyumbani. So siri ilikuwa na imenitisha sana. Nikachukua jukumu la kuja huku kwako. Na kabla sijafika huku, njiani nilikutana na kijana. Na yule kijana sio mara ya kwanza kumuona. Na yule kijana alikuwa ana hofu sana. Naonekana kuna kitu kilikuwa kinamkimbiza. Na nilivyomuuliza madai yake, alimuona mwanamke. Yule mwanamke alisema ametoka mawinguni, amesimama katikati ya barabara na akabadilisha nguo kimiujiza. Na mi kwa akili yangu haraka haraka nafikiria ile ndoto na yule kijana alichosema, naona kama yule mwanamke sasa ndo amekuja kweli. Baki ya ndoto, ile ndoto inaweza ikaja kuwa kweli na nikapoteza uhai wangu. Na mi sina kwingine kwa kukimbilia, nikaamua nije nichukue jukumu la kuja hapa kwako, maana na imani wewe ndo utanipa msaada. Maana naona sasa nishakunywa uji wa mgonjwa afu mgonjwa akaamka. Kwa bosi wangu naomba unisaidie. Sina kimbilio lingine.
Ama kwa hakika juu ya ndoto unielezea inaonekana ni ndoto ya maajabu sana. Pia hiyo ndoto ni ya mchana, lakini inaonekana ina maana yake, na sio ndoto ya kuipuuzia. Kwa sasa watakiwa upumzishe akili yako, ila naomba tungeingia ndani ili tuzungumze zaidi, tujue jinsi gani ya kusaidia.
Sasa nishakuwa na nguvu kubwa sana, na sio nguvu za kichawi tena, na nguvu za ujinini. Kwa maana hiyo naweza nikafanya lolote ile bila kizuizi chochote kile. Hakika wabaya wangu naona wajiandae tu, kwa maana safari hii sitotia huruma yoyote ile. Yaani lazima nikipitishe moto tu, yaani lazima niwaue na lazima niwateketeze. Yaani nitahakikisha niwatoe duniani safari hii na sitofeli kabisa. Baba Yafa. Unachokifanya ndugu yangu, naona unaendelea kujutia sasa.
Na lazima kikuadhibu kwa hiki unachokifanya, maana mpaka dakika hii sijajua hatima yote ya mali zetu. Maana nimelala kwa muda mfupi, nimeona vitu vingi sana vinavyoendelea duniani. Yaani nimejua siri nyingi sana zinazotokea bila mimi kuwepo. Kwa hakika huu ni uthibitisho wa nguvu nilizonazo mwilini, na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni mwendo wa kazi kazi, na ngoja nikaanze kazi sasa. Mimi sio kueneza tena. Kwa sasa najiona nusu mtu, yaani najiona bonge la jitu.
Ama kwa hakika huu ni muda sahihi sana kwangu, na ndio ambao nilikuwa naungojea. Nimeamini kuwa binadamu hana nguvu yoyote ile ya kushindana na jini. Baada ya msaada, kinachoendelea ni maumivu na kutoa kafara za damu, na hilo linawezekana pia. Nimeamini kuwa binadamu hana nguvu yoyote ile kwetu sisi majini, na lazima damu zitamwagika. Nataka dunia nzima niitawale mimi, na hilo pia naye linawezekana.
Waduli! Dogo uko wapi? Waduli! Duli! Duli! Waduli! Dogo kaenda wapi? Udogo kaenda wapi? Mbona ghafla tu ametoweka hapa nyumbani? Aha. Udogo atakuwa amenichezea mchezo. Atakuwa hajaenda kukata miti huyu kweli huyu. Kwa kumbe muda ule alikuwa ananilaghai, oh, nimekutana na vitu vya ajabu. Sijui usiende porini ili achukue dili langu yeye. Akakate miti apate pesa. Kumbe Duli anijui mimi eh. Yaani ananichezea mchezo mimi kaka yake. Yaani dili langu mimi anataka kulichukua yeye. Kumbe anijui vizuri ule mtoto. Ajui kama mimi ndo wa kwanza kuliona jua kabla yake yeye. Namsubiri si atarudi. Oh, kuna vitu vya ajabu usiende. Ajili yangu mimi unaonea wivu ya nini? Watoto wengine bwana. Kwani msubiri hapa.
Inabidi sasa nibadilishe muonekano wangu kwa kuwa nina nguvu kubwa sana. Maana hizi nguvu nilizonazo sio za kichawi tu, ni za ujinini. Naweza nikasema ni nusu mtu au nusu jitu. Maana sio kwa nguvu hizi naweza nikajibadilisha mtu yoyote yule dunia hii au mnyama yoyote yule dunia hii, kwa kuwa nishapata nachokitaka sasa. Na hizi nguvu inaelekea hata nikitaka mali naweza kazitengeneza mwenyewe kwa nguvu zangu. Barafa, safari hii hautosalimika, maana kila mbinu zangu na kushindwa, ila sasa hivi sitokushindwa, kwa maana nina nguvu mbili, za kiuchawi na za kiujinini, na za kiujinini ndo kiboko. Sijui.
Yule mdada alikuwa wapi siku zote? Kajificha ficha, kaja kutokea dakika ya mwisho ambayo mimi nishaanza kukata tamaa. Sasa hivi kanirudisha kwenye nguvu kasi, nguvu mpya, na sina muda wa kupoteza. Wewe nikafanya kazi yangu niliyoikusudia. Kwa sasa sina muda wa kupoteza. Acha nikafanye kazi yangu niliyoikusudia, na nitaanza na mke wa Baba Arafa, maana nahisi yule ndo anamshauri mume wake ili afanye kile anachokifanya na nzumu mali zetu za ulisi. Kwa hiyo acha nikamwadhibu yeye na nitaangalia ni mwanze nani mwingine baadaye.
Alafu umesikia sasa? Wewe tangulia nyumbani. Mimi kuna mahala nataka kwenda mara moja. Hivyo nenda kwanza nyumbani.
Mama, nina hofu kubwa juu ya usalama wako. Kwa nini huko unapotaka kwenda tusingeenda wote?
Usijali mwanangu. Kwanza huko ninapokwenda hawahitajiki hata watoto. Kwa hiyo nenda nyumbani, tutaonana baadaye. Tumeelewana?
Sawa, lakini naomba unihakikishie juu ya usalama wako.
Usijali mwanangu, mimi nitakuwa salama. Wewe nenda nyumbani. Na unajua baba yako hapendi kukuona unazurura zurura. Kwa hiyo nenda nyumbani, baba akirudi akukute nyumbani, sawa?
Sawa mama.
Vipi wewe? Mbona mashaka namna hiyo? Nini kimekukuta?
Kaka, ni yale yale ambayo tunazungumza kila siku na kila siku yanazidi kunitokea, na sio tu kuyasikia kwa masikio yangu. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, sijadisiwa na mtu yoyote yule.
Mbona nitisha? Kitu gani tena kimetokea? Usitake kuniambia umekutana na yale yale tunayozungumza kila siku.
Ni kweli, kipindi natoka mashine kukoboa unga, nilimkuta mdada akasimama katikati ya barabara, na nilimshuhudia kwa macho yangu akishuka kutoka juu kwenye mawingu, na alikuwa kavaa nguo nyeusi. Cha ajabu akajibadilisha mavazi, akaja katika muonekano mwingine kabisa, akavaa nguo fulani hivi mfano wa dela, na kilichonistua zaidi akajibadilisha muonekano akawa kama binadamu wa kawaida, na hata wewe ukikutana naye huwezi kumjua kama ni jini au ni mchawi, utajua tu ni binadamu wa kawaida. Niliogopa sana.
Duli, kiukweli unanitisha sana. Maana unanihadisia hapa yananiogopesha kabisa. Lakini nakumbuka wewe ndio ulinipa tahadhari kwamba sitakiwi kutoka hapa na kwenda polini. Na nilikusikiliza. Wewe ulipata wapi ujasiri wa kutoka peke yako na kwenda huko?
Sasa kaka, wewe mwenyewe unajua kabisa ndani unga umeisha, na mimi nilichukua kidogo mahindi ili kwenda kuyakoboa tupate unga. Sasa unataka kuniambia tutakaa na njaa nisipate ujasiri wa kutoka hata kwenda mashine kukoboa unga, kisa tu maajabu yanayotokea? Sasa tutaishije kakaangu mundani?
Ni kweli, ila tunapaswa kuwa makini. Kwa haya matukio yanayotokea, inaonyesha kabisa kwenye hiki kijiji kutakuja kutokea matatizo. Na sielewi ni kwa nini haya mambo yanapenda kututokea sana sisi. Kwa sababu mara ya kwanza nilikutana na maajabu mimi, Mara ya pili tena umekutana nao wewe, na leo tena mara ya tatu. Mimi na wewe tunapaswa kuwa makini sana. Vinginevyo tutakuja kuuponza mdogo wangu.
Kuuponza tena? Bye sawa. Acha mimi nikapumzike.
Sawa.
Bwana Jibuti, haya matatizo yako yanaonekana ni matatizo makubwa sana. Pia acha nikupe pole, kwa maana kwa hili tatizo lako inaonekana ni kubwa sana. Ila kuna wakati ambao nimetoka, nilikuwa natokea shambani, kuna mtu niliweza kukutana naye, na huyo mtu anaonekana ni mtu wa ajabu sana, kwa maana yeye aliweza kunisaidia hata na matatizo yangu. Huenda yule mtu tungempata angeweza kutusaidia.
Ni mtu gani unamzungumzia bosi?
Ni mwanadada fulani tu, pia nilikutana naye njiani, na huwezi amini kuwa yule dada aliweza kunitabiria maisha yangu yote na kuzungumza kuhusiana na Kunzenza juu ya kutamani na kutaka zile mali za marehemu. Na pia baada ya yeye kuzungumza masuala hayo, pia huwezi amini hata yale masuala yangu ambayo nilikuwa nafuatilia kuhusiana na masuala ya mirathi ya marehemu yote yalikaa sawa, na anaonekana kuwa na uwezo wa ajabu sana. Huenda leo tungempata angeweza kukusaidia kwa haraka sana.
Nashukuru kwa kusikia hilo. Pia mimi nachokiomba bosi wangu, tumtafute huyo mtu tumpate haraka iwezekanavyo. Maana kwa sasa sina hata ile amani. Moyo wangu umetawaliwa na hofu kubwa sana. Yaani maisha yangu ninavyoishi kama nimeokota silaha ya jeshi afu wenyewe wanaitafuta. Sina cha kujitetea bosi wangu. Naomba tumtafute kwa haraka sana.
Usijali, hilo jambo litaisha. Ila kwa nilichokosea kuto kuchukua namba zake za simu tu. Ila hata hivyo bado na imani utampata, kwa kuwa nahisi yule hatokuwa anakaa mbali na maeneo ya hapa. Kwa hiyo itabidi nimfuatilie mpaka nijue anakaa maeneo gani, kisha tukimpata anaweza akatusaidia juu ya tatizo lako.
Basi sawa bosi. Ila mimi nishukuru kwanza kwa kusikia maneno hayo. Kwa maana naona kidogo nimepata hata nafuu, hata robo. Ila kingine nachokiomba bosi wangu, mimi nibaki kwanza hapa hapa. Maana hata kwenda kule nyumbani mimi naogopa. Naogopa nitaenda kupoteza uhai wangu. Maana sina hata ile raha bosi wangu. Mimi nachoomba nibaki kwanza hapa hapa.
Usijali, kwa kuwa una hofu kubwa na mashaka, basi ungeendelea kubaki hapa hapa mpaka tatizo lako litakapokuwa sawa.
Halafa, umefanya makosa makubwa sana kumwacha mama yako aende mwenyewe, na mpaka sasa yupo kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu baba yako mdogo amepokea nguvu mpya na anahitaji kumzuru mama yako.
Sufuria, mbona hilo jipya tena? Babangu mdogo hizo nguvu kazipata wapi na nani kampatia?
Kuna jini ameingia duniani, na huyo jini ndiye aliyempa baba yako mdogo nguvu. Pia huyo jini hana nia nzuri, hivyo unachotakiwa kufanya Arafa ni kurudi nyuma sasa hivi ili uweze kwenda kumwokoa mama yako.
Sawa sufuria.
Hey, halo.
Kwa sasa ndio tunajiandaa kuja huko, kwa hiyo naomba utusubiri nyumbani kwako na tutafika hapo muda si mrefu.
Sawa dadangu, pia nashukuru sana kwa kunisimamia katika hili jambo mpaka kufanikisha. Pia nitakapofika katika hiyo njia, basi usisahau kunipigia simu na kukuelekeza mpaka mahali ninapoishi.
Sawa, usijali kaka yangu, ila kwa sasa bado hatujaanza safari. Tutakapofika katika ile njia, basi tutakupigia simu ili tuelekeze tuweze kufika hiyo sehemu husika.
Sawa. Basi ukifika hapo usisahau kunipigia simu, kisha nitawafuata hapo hapo mlipo. Sawa.
Kaka, ni wewe au ni nani wewe? Jitokeze nikuone.
Ni mimi hapa, na nasikitika kuwa leo ni siku yako ya mwisho na lazima nikutoe uhai wako. Kwa hiyo ningeomba usome swala yako ya mwisho, maana nakuua, siwezi kuacha salama siku ya leo.
Kwa nini unataka kuniua? Kwani nimekukosa nini mpaka uniue?
Si kila mwenye makosa basi anafaa kuadhibiwa, maana hata wasiokosea pia wanaadhibiwa kwa makosa ya watu wao wa karibu. Kwa hiyo lazima nikuue wewe ili nitimize malengo yangu, maana wewe ni moja ya watu ambao nikiwaua ni njia ya kufika pale ninapotaka. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo.
Samahani, tafadhali nakuomba usiniue. Nitafanya chochote unachotaka.
Ushachelewa.
Nadhani utakuwa umejionea kila kitu kwa macho yako mawili. Kingine, unapaswa uwe makini sana, kwa maana kwenye hii dunia kuna vitu vinaendelea pia ni vya kigeni, na umakini wako unatakiwa uongeze, kwa maana upo ndani ya kazi yangu na sitaki kazi yangu iharibike kabisa. Na kila mtu unayekutana naye hutakiwi kumwamini, kwa maana kila binadamu ana roho yake na huwezi kumjua mzuri yupi na mbaya yupi kiupande wako. Pia yule umeona hapa hakuwa mtu mzuri kabisa kwenye maisha yako, alikuwa ni mtu mbaya na alikuwa na lengo la kukuua kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Pia nilikuwa nakutafuta nikwambie nimeshindwa kufanikisha kupata ile sufuria. Ila naomba unipe muda na kuahidi nitalitafuta na nitalipata na nitakurejeshea.
Najua kila kitu kinachoendelea, na hii kazi nimekuachia ili unisaidie, na yule Arafa ni mwanao na ndo anajua kila kitu kuhusu sufuria ilipo, na hii kazi mimi siwezi kuifanya, ndio maana nimekuachia wewe. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyosema.
Sawa. Nahofia juu ya maisha yako, hata nikupe msaada.
Mama, upo salama kweli?
Ndiyo mwanangu, ukwenda nyumbani?
Kwenda nyumbani kwa maana niko na wasiwasi mkubwa juu yako.
Twende nyumbani mwanangu.
Jibuti, mimi natoka mara moja na kuna sehemu naelekea, ila nahisi kwa muda huu Mama Rafa atakuwa yuko njiani, atakuwa anarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi natoka kama dakika 5 hivi naelekea dukani hapo, ila naomba usitoke kuelekea sehemu yoyote mpaka nitakaporudi.
Sawa bosi, mimi nitakusubiri hapa hapa, sitaenda sehemu nyingine yoyote, maana siwezi kutoka kwenda kwingine. Ila anachokuomba usichelewe kurudi, maana unajua hapa kwenyewe nimekufuata wewe.
Usijali, kama dakika 5 tu, nikishamaliza mambo yangu narudi faster tu hapa nyumbani.
Sawa.
Arafa, tunakaribia nyumbani. Naomba nisikize kwa makini. Tukifika pale, babako akikuuliza maswali, usimjibu zaidi ya kumwambia kwamba baba, nilimsindikiza mama kwenye shughuli zake. Maswala ya umbea sitaki. Najua tu tukifika atatuuliza maswali, maana tumeondoka muda mrefu kweli na nyumba yake tumeiacha yenyewe. Usimwambie kitu zaidi ya kumwambia baba, nilimsindikiza mama kwenye shughuli zake. Umenielewa?
Mama, mbona amebadilika? Na kwa nini unanifundisha kuongea uongo?
Sikiza nikwambie, fanya kama ninavyokuambia. Hayo mengine nitakuelezea huko baadaye. Tumeelewana?
Sawa mama, mimi sitoweza kuongea chochote.
Twende.
Hivi yule ni nani? Na kwa nini alihitaji kumuua yule mama? Kwa maana katika kazi yangu naona kumeshaingia hukumu sasa. Itabidi niongeze ulinzi juu yake. Bila hivyo sitaweza kufanikisha jambo langu lolote na kulipata sufuria. Kwa maana inaonyesha itakuwa yule ni mtu ambaye alikuwa na nia ya kumzuru, na endapo akishakuja kumzuru basi mimi sitaweza kulipata sufuria tena. Itanibidi niweke ukaribu mkubwa sana na yule mama Arafa ili niweze kumchunga na niweze kumlinda mpaka nitakapoweza kufanikisha kulipata ile sufuria. Na kingine, huyu mtoto Arafa anaonekana ana siri nzito sana, na hiyo siri ameficha yeye mwenyewe, ila kwa kuwa yule ni mama yake ataweza kumbana mpaka atajua kuwa hiyo sufuria ameiweka wapi. Ila kinachonilazimu kwa sasa, itabidi tu niwe na karibu naye kwa ajili ya kumlinda ili kazi yangu isije ikaharibika.
Afadhali nilivyokuona, kwa maana imekuwa kama bahati kwa upande wangu. Pia kingine, sikuweza kukupatia asante yako, ila asante sana kwa msaada ulionisaidia siku ile. Ila kingine, na matatizo, kwani na kijana wangu ana matatizo makubwa sana, kwa maana amekuwa mtu wa kuota ndoto za ajabu ajabu. Pia kuna mambo ya ajabu ambayo yanaendelea kwa upande wake. Pia nilikuwa naomba uweze kumsaidia.
Usijali kakaangu, kwa maana mimi nipo hapa kwa kuwasaidia binadamu, na kama walivyosema kwa ndugu yako na matatizo, usijali, mimi nitamsaidia. Yupo wapi kwani kwa sasa?
Yupo nyumbani kwa sasa, ila kama itakuwa vizuri pia na nafasi tunaweza tukaongozana.
Ila kwa upande mwingine nilikosea sana kuto kuchukua namba zako za simu. Ila kwa kuwa binadamu tunakutana, ila milima ikutani. Kwa hiyo nashukuru sana leo kukutana na wewe. Na imani juu ya matatizo ya rafiki yangu unaweza ukamsaidia na ukamponyesha.
Usijali kakaangu. Basi twende nikamwangalie.
Boss Baba Rafa!
Wejibuti, shida nini kwani? Maana tangia tumefika hapa ni unaweseka tu. Tatizo nini kwani?
Hamna shemeji, hamna chochote kile.
Shemeji, niambie ukweli, una matatizo gani? Maana unaonekana uko sawa kabisa. Yaani uso wako una hofu. Nini shida?
Ujue shemeji, kipindi nimelala hapa nilikuwa naota ndoto moja ya kutisha sana. Na hiyo ndoto sijajua ina maana gani. Maana hiyo ndoto, sema tuachane na hayo. Si unajua ndoto hizi za kulala mchana zinakuwa hazina mpangilio. Karibu nyumbani kwako.
Ehe, vipi baba Arafa yupo?
Baba Rafa ametoka hapa sasa hivi. Alisema anaenda dukani. Naona mmepishana kidogo tu. Amesema anaenda dukani hatochelewa kurudi.
Haya shemeji yangu, karibu. Si tuko ndani basi.
Hii ndoto ina maana gani? Na hii ndoto si ndo kama niliota mimi. Sasa naona inahamia kwa Baba Rafa. Hapana. Hapa kutakuwa kuna jambo hapa. Sio kweli. Nikifanya masiara nitamuingiza Baba Rafa matatizoni.
Kakaangu, ningeomba utangulie, kisha mimi nitakuja. Maana nimepata na dharura. Kuna sehemu muhimu sana natakiwa niende. Kwa hiyo wewe tangulia. Mimi baada ya dakika kadhaa nitakuwa nishafika.
Sawa dadangu. Kwani kwangu unapajua?
Ndiyo napafahamu. Ila naomba unisamehe, maana nimekushtukiza. Ila wewe tangulia. Mimi baada ya dakika kadhaa nitakuwa nishafika.
Sawa dadangu. Ila nachokuomba usisahau kuja nyumbani. Kwa maana rafiki yangu ana matatizo makubwa sana. Pia wewe ndo msaada wake ambao utakayeweza kumsaidia. Kwa hiyo nakuomba sana dadangu usisahau kwa muda kuja nyumbani, ili tujue jinsi gani ya kumsaidia.
Usijali kakaangu. Sitochelewa. Nitakuja na naahidi nitamsaidia pia ndugu yako.
Sawa, nakutegemea.
Haya sawa. Kunzenza, nimeitikia wito wako. Na kabla sijafika hapa, nishajua hadi kitu ambacho unachotaka kuniambia. Zile nguvu nilizokupatia zina uwezo mkubwa sana. Sema kwa vile wewe maarifa yako madogo, ndio maana unazitumia vibaya zile nguvu. Na kitu ambacho usichokijua, ukiendelea kuzitumia vibaya hizo nguvu, zitakuja kukupoteza hadi uhai wako. Angalia sasa ulichokutana nacho. Hadi kuongea unashindwa.
Wote ni upumbavu wako kwa kutumia hizo nguvu vibaya. Kwa sasa nina majukumu yangu, pia kuna mahali naelekea. Tutakutana tena wakati mwingine.
Najua unashirikiana na mamangu ili uweze kufanikisha malengo yako na kulipata sufuria. Lakini kwa sasa hautoweza kulipata hilo sufuria, na hilo sufuria alipo.
Arafa, watu waliokuwa ndani ya hichi kijiji wanakufahamu kuwa wewe ni mtoto mdogo na haujui kitu chochote kile. Kumbe hawajui kuwa wewe ni mtoto mwenye uwezo mkubwa sana na kuna siri unaijua. Na kama ukihitaji nimwachie huru mamako, basi nataka umsaidie kulipata ile sufuria kisha mnirudishie. Lakini bila hivyo mimi vita yangu itaendelea kati ya mimi na wewe, na nitahakikisha nitakuua wewe na familia yako kiujumla. Na siwezi kuwa dadangu anaangamia kiholela holela wakati najua shida ipo wapi. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno ninayokupa. Naomba msaidie mamako kwenye kulipata hilo sufuria, na naamini kabisa kwa hilo sufuria wewe ndio unajua wapi lilipo.
Kwa kuwa umekuwa mbishi, hautaki kuolewa, basi nitakuua.
Halo mashabiki zetu ambao wapenzi na mnafuatilia tamthilia yetu ya Sufuria, ila tunahitaji kuambia kwamba kuna tamthilia mpya ambayo tumeanzisha katika Arafa Film. Kwa hiyo kama bado haujaitazama hiyo kazi, basi nenda katika Arafa Film utaikuta tamthilia nzuri ambayo inaitwa Maiti Yangu. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa tunapandisha katika Arafa Film, na sasa tumeshapandisha episode namba 1. Kwa hiyo tunahitaji sapota yako ili uendelee kutusapoti, na imani mtaipenda kutokana na historia inafunza, pia inafundisha, pia inagusa. Pia kingine cha kuambia, tutakuwa tunaposti double. Tutakuwa tunaposti Sufuria katika zizzopunch chaneli yangu, na pia tutakuwa tunaposti hiyo ambayo Maiti Yangu katika Arafa Film. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia, pia usichoke kutugea sapota yako kama shabiki yetu, kama kipenzi chetu wa ufuatiliaji katika tamthilia zetu. Tunawapenda sana. Pia hatuna zawadi ya kuwapa zaidi ya kutengeneza content nzuri na kuwaletea na kuzitazama na kuwafunza na kuwafundisha na kuwaburudisha. Kwa hiyo tunawapenda sana.
Sawa.
Majibuti! Bwana Jibuti, mbona unataka kukimbia? Una tatizo gani? Dadangu, yule kijana aliyokuambia na matatizo ndio huyu hapa, ambaye ni kijana wangu anayenisaidia shughuli zangu zote za shambani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaidie na umtabirie juu ya matatizo yake ili tujue kitu gani ambacho kinachomsumbua. Kwa maana kuna muda anaota ndoto za ajabu ajabu sana, tena zinapelekea mpaka kipindi cha mchana. Kwa hiyo nilikuwa naomba umwangalie juu ya utabiri wake tujue kitu gani kinachomsumbua.
Ni kweli utabiri wangu unasema kuwa na matatizo makubwa sana, na kisa kikubwa cha hayo matatizo, aliingiliana na makubaliano na jini wa kike. Walikubaliana vitu vingi sana, hivyo hawezi kumwachia kiurahisi kama anavyofikiria.
Na huyo jini wa kike mfano wake kama jini mahaba, na sio rahisi kumsaidia hivi kwa haraka haraka.
Kwa hiyo huyo jini wa kike ambaye unamsemea wewe, ambaye ameingia naye makubaliano, pia ametokea kumpenda, unawezaje kumsaidia juu ya matatizo yake?
Nitamsaidia, hata usijali kakangu kuhusu msaada wangu, ila sio kwa haraka hivi kakaangu, maana nishapajua mnapoishi. Nitakuja tena siku nyingine, nitakuja kumsaidia.
Bosi, yule mdada uliokuja naye umemtoa wapi? Maana yule mdada ulipokuja naye tu hapa, yaani nilivyomuona tu moyo wangu umeshtuka vibaya. Tena nikwambie, kwenye ile ndoto niliyoota na huyu dada uliokuja naye hapa, kimwili kiumbile wanafanana hivyo hivyo. Sema tofauti kwenye ile ndoto, mimi yule sijamuona sura, sababu ile sura yake ilikuwa imejificha. Na ulivyoniacha hapa ulisema unaenda huku dukani, nilisema nijipumzishe kidogo. Baada ya kujipumzisha nikaota ndoto nyingine tena ya kutisha. Na hiyo sio ndoto tu, nimekuota wewe. Nimekuota wewe na yule yule dada anakukaba shingoni, anataka kukuua. Tena vile vile kavaa nguo zake nyeusi, usoni kaziba. Sasa bosi wangu, mimi nachomba kitu kimoja. Hii dalili ninavyoona hivi matatizo yangu mimi yanaweza kaja kuwa yako. Mimi naomba tu niondoke bosi wangu.
Jibuti, ila kumbuka kuwa una matatizo mazito sana. Na sawa kwamba unasema umeota ndoto sio nini, lakini hayo yote yanatokea kwa sababu ya huyo jini ambaye alishakwambia yule dada, na yule dada nimemleta hapa ili aweze kukusaidia wewe juu ya matatizo yako. Na ukisema kwamba sijui kwamba mara sijui ndoto sio la kuniingiza mimi katika matatizo, hayo yote ni ndoto tu, na chanzo chote ni huyo jini mbaya ambaye anakufuatilia wewe. Na hapa tupo kwa ajili ya kutafuta solution tu, jinsi gani ya kukusaidia wewe. Kwa unatakiwa kuwa na subira na utakiwa kuwa na haraka kama hiyo, ili tujue jinsi gani ya kukusaidia na kukutoa katika hayo matatizo. Si unanielewa ndugu yangu?
Boss, unajua ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi sitamani kukupoteza hata kidogo. Tena kwa wakati huu mimi sihitaji kukupoteza. Bosi wangu, mimi nachokuomba kitu hicho kimoja. Naomba niondoke.
Kaka, nilikuwa na hofu sana. Nilifikiria ushafika nyumbani, kumbe bado.
Hapana, hata mimi nilikuwa natembea mwendo wa kawaida sana, wala sikuwa na wahi. Ila uzuri umeniwahi, basi tunaweza tukaendelea na safari.
Haya sawa, twende.
Acha niamuru mbingu kubadilika. Pia nahitaji kufunga njia zote za kwenye hiki kijiji, kwa maana mimi nahitaji kuwa mtu mkubwa. Pia nahitaji kufanya kila kitu hapa duniani na sio kutawaliwa tena au kuwa chini ya kuongozwa na mtu yoyote. Hapana, hapana, sitaki kuongozwa na mtu yoyote, hata hawa majini wananipatia nguvu.
Hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji. Sasa kila mwanakijiji ataona cha mtema kuni.
Bila shaka wewe ni mgeni katika hiki kijiji.
Asalale.
Na kingine naona hali ya hewa imechafuka sana. Kama utojali, naweza nikakusaidia tukafika hapo kidogo nyumbani kwangu kajistiri mpaka hali ya hewa itavokaa sawa.
Hapana kakaangu, wala usijali. Mi hapa kuna mtu namsubiri na nimeshafanya mawasiliano naye, na hivi tunavyoongea nafikiri atakuwa yuko njiani. Kwa hiyo wala wewe usijali, unaweza kuendelea tu na shughuli zako.
Sawa unachosema. Ila wenyewe wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa mimi na wasiwasi inaweza ikawa mvua, sababu naona wingu limetanda jeusi sana. Mimi nachokuomba tu ni kustiri twende nyumbani kwangu pale karibu, sio mbali. Maana uliposimama hapa sio sehemu salama.
Sawa, unaweza kunisaidia.
Naweza tukaenda.
Mke wangu, Mama Arafa. Mke wangu, mimi natoka. Pia naelekea kumfuata mgeni wangu yule ambaye nakwambia atakuja kwa ajili ya kusimamia mirathi ya marehemu. Kwa hiyo ameshaweza kufika na ananisubiri mimi. Kwa hiyo nataka kukwambia hapa kwamba itabidi uwe makini sana hapa nyumbani, kwa maana nitachelewa kurudi kwa sababu nitakuwa na mzunguko mkubwa sana. Itabidi nimpitishe kila sehemu na kila pande ili aweze kuziona mali za marehemu zote, na baada ya hapo basi nitarudi nyumbani, ila nahisi nitachelewa tu, ila kinachotakiwa uwe makini hapa nyumbani.
Sawa mume wangu, safari njema, kila la heri huko uendako. Mimi tu nachotaka kusema, naomba tu uwe makini. Na pia hili jambo naomba tu lifanye kisirisiri. Maana mdogo wako unamjua. Yaani endapo shemeji Kunzenza akijua kwamba wewe umeleta watu mnafuatilia kuhusu mirathi za marehemu, mambo yatakuwa mengi mume wangu. Kwa hiyo mimi naomba tu uwe makini na ufanye siri tu ili mambo yaende vizuri. Usije ukajiingiza matatizoni bure.
Ni kwa unachosema mke wangu, ila katika swala hili sikuweza kumshirikisha Kunzenza, kwa maana Kunzenza kisha kuja kujua tu lazima mipango yangu yote itaharibika, kwa maana Kunzenza amekuwa mtu mwenye tamaa, pia huenda akawa ananifanyia mpaka husda, ndio maana mambo yangu mengine yanakuwa anashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo sikuweza kumshirikisha kwa chochote, labda tu mtu mwingine amjue, na huyo mtu ambaye atakayekuja kumwambia labda hapa hapa nyumbani. Ila kama nilivyokuambia tu, sihitaji utoke kwenda sehemu yoyote mpaka nitakaporudi.
Haya mume wangu, sawa.
Mke wangu, mbona hali ya hewa imebadilika sana na imekuwa ni ghafla sana, na wingu limebadilika, limekuwa mbona jambo la ajabu sana hili.
Sasa mume wangu, na hicho ndio cha kushangaa. Wewe mwenyewe unajua kabisa msimu wa maembe unakaribia. Kwa hali ya hewa kubadilika, mvua kunyesha ni kitu cha kawaida.
Mke wangu, hata kama hali ya kawaida ndio hivi ghafla tu? Hapana, inawezekana ikawa hali ya kawaida au ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini naona imekuwa ghafla sana.
Wewe tena kwa kuhofia vitu. Hiyo hali ya kawaida tu, maembe yanakuja baba, kuwa na amani.
Basi sawa mke wangu, nisichelewe. Tutaonana baadaye nikirudi.
Haya, safari njema, kuwa makini.
Haya.
Unajua Duli, maisha siku hizi yamebadilika sana. Na kama unavyoona mimi na wewe tumezaliwa watoto wa kiume tu. Na tunaishi wawili tu hapa kijijini. Ndugu zetu ndo hao wameshatutenga, wote wamekimbilia mjini. Mimi na wewe tusiposhikamana, kiukweli tutapoteza mwelekeo wetu. Kwa sababu mimi nakutegemea wewe na wewe unanitegemea mimi. Hatupaswi kugombana gombana au kutofautiana kwa chochote kile. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Ni kweli kaka unachokizungumza, kwa maana ni muda mrefu sana. Na wako mjini mpaka siku wamuonye kutupigia simu na wanatupigia. Lakini kipindi cha shida utawasikia tu. Oh, sisi tuna shida, tunakuja kutuja kuuza mashamba. Na mimi kama nilivyokuambia kakaangu, letu liwe lile lile moja, mashamba hayauzwi. Kwa maana wanakaa huko wanasubiria kipindi cha shida waje kuuza mashamba, wakishauza wanaondoka, wanaendelea na maisha yao, sana tuacha katika hali mbaya. Yaani nikwambie tu kakaangu, iko ulichokizungumza niko pamoja na wewe.
Siwezi kuruhusu hicho kitu kitokee hata siku moja. Duli, mbona hali ya hewa imebadilika ghafla?
Hapana kaka, hata mimi mwenyewe sielewi, kwa maana ni ghafla sana. Kulikuwa vizuri sasa hivi yani nashangaa tu ghafla, ila inavyoonekana ili wingu sio la kawaida.
Ni kweli hili sio la kawaida na sio salama kwa upande wetu. Inatubidi tuwahi nyumbani haraka iwezekanavyo, tusije tukafia hapa.
Kweli.
Sufuria, ni nini hiki? Mbona mbingu imebadilika na imekuwa nyeusi?
Halafa huenda ikawa ni majini wabaya na watakuwa wanatoa kafara au kuna kitu kingine wanakifanya.
Sufuria, unataka kusema hivi wale majini wabaya wanataka kufanya hivi na kutoa kafara?
Ndiyo Arafa, huwa wanafanya hivyo wakiwa wanahitaji kutoa kafara au wakiwa wanahitaji kuzuru binadamu.
Sawa sufuria, kwa hiyo tutafanyaje ili tuweze kusaidia?
Tunachotakiwa kufanya Arafa ni kwenda eneo la tukio ili tujue ni nini kinaendelea.
Sawa sufuria, tunaweza tukaenda.
Itanibidi nimsimamishe kwa muda, ama nimpokonye nguvu zote alizokuwa nazo, nimwache mweupe, kwa maana anaweza kuniharibia mipango yangu na malengo niliyojiwekea hapa duniani. Sasa itanilazimu niweze kufanya kitu ili niweze kumzuia.
Simu yenyewe haipatikani, kwa maana nimejaribu kupiga mara mbili nzima, lakini haionekani simu kutoka wala kwenda mahali, na inaonekana network inasumbua. Ina maana hii hali ya hewa iliyobadilika ndio inasababisha mpaka simu zisiweze kutoka? Hapana. Lakini na hii hali ya hewa mbona ni ya utata sana, kwa maana nikiangalia ile wingu halionekani kabisa dalili ya kunyesha mvua na wala kudondoka matone ya mvua. Mbona ni wingu la ajabu? Huenda akawa ni maajabu tu ya Mwenyezi Mungu, kwa maana siku hazifanani. Lakini mpaka sasa nimeshaweza kumpoteza mgeni wangu na wala sijui ameelekea pande gani. Hapa italazimu nimtafute humu njiani, huenda akawa amesogea mbele mbele. Sawa, acha nielekee mbele kwa mbele, weza nikakutana naye.
Kakaangu, nashukuru sana kwa msaada wako. Hakika wewe ni mtu mwema sana. Ila natakiwa kurudi nyumbani, maana hii hali ya hewa ya huku naona inanitisha kabisa. Pia hata mtu nilomfuata huku sikumpata kabisa, na hata kwenye simu hapatikani wala simu haitoki. Hivyo natakiwa nirudi nyumbani, maana nina kazi nyingi sana za kufanya.
Sawa dadangu, ila mi naona ukisubiri kwanza, kwa sababu hali ya hewa haijatulia kabisa. Naomba ukitulia tulia kwanza, ikikaa sawa basi utaondoka.
Hata hivyo usijali, maana huku nimekuja na usafiri wangu na sijauacha mbali sana na hapa. Ila nashukuru sana kwa ukarimu wako. Siku nyingine nitakapopata safari ya kuja huku, basi nitakuja hadi hapa.
Sawa dadangu, ila kuhusu msaada usijali, kwa maana si binadamu tunapaswa sana kusaidiana, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Kama Yesu mwenyewe alijitoa kwa ajili yetu, mimi ni nani nisikusaidie? Kama unavyojua ubaya ni akiba na wema ni akiba. Ila kingine, mimi naomba nikusindikize kama unataka kuondoka.
Hapana, acha tu mimi niende. Wewe baki tu hapa nyumbani kwako, wala usijali, mimi nitafika.
Basi sawa.
Sufuria, kwa nini umenishusha mahali hapa wakati tunatakiwa tuendelee na safari? Kuna nini hapa?
Harafa, nimekushusha hapa kwa kuhofia usalama wako. Huenda tukaenda huko kikakukuta kitu kibaya. Ndio maana nimekushusha hapa ili tuweze kurejea nyumbani.
Na mimi sihitaji kuona watu wanateketea na dunia inaangamia, na nahitaji kutoa msaada. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na safari yetu.
Harafa, Harafa, hakika hivi sasa umekuwa mtoto ujasiri na shupavu sana. Basi sawa, acha nikubebe ili tuweze kuendelea na safari.
Sawa sufuria.
Ni nini hiki? Na ni nani huyu anayefanya hivi? Na kwa nini anazitumia nguvu zake vibaya? Ina maana anafanya hivi akiwa na malengo gani? Ama kwa hakika hawa ndio wale wanaokuja duniani na kufanya mambo mabaya. Tena na nisipoangalia anaweza akaniharibia malengo yangu yote. Itanilazimu nimtafute ili nijue anafanya hivi kwa lengo gani.
Ngoja niangalie ili nijue anapatikana sehemu gani, na anaonekana ni mgeni kabisa katika hii dunia, kwa maana huu uchawi anaotumia na hizi nguvu sio kama zile nguvu ambazo tunazozitumia sisi. Lazima nimtambue ili nijue kama ni binadamu ama ni majini kama sisi, na kama ni binadamu lazima nijue lengo lake ni nini, na kama ni majini kama sisi lazima nitambue atakuwa anafanya hivi kwa nia gani. Itanilazimu niende kwa haraka sana ili niweze kumzuia na asiweze akaharibu mambo yangu.
Kwa kuwa umekuwa mbishi na haukutaka kabisa kunielewa, na nilishakueleza mara kibao, lakini haukutaka kabisa kunisikiliza. Na hata hizo nguvu nilizokugeia ulikuwa unazitumia vibaya. Hivyo nilihisi wenda ungekuja kuniharibia mipango yangu. Kwa hiyo nimeamua kukuhifadhi katika hii chupa mpaka nitakapokamilisha jambo langu au nitakapojisikia kukurudisha duniani, ndiyo nitakurudisha. Ila kwa sasa hivi utaendelea kuishi ndani ya hii chupa mpaka pale nitakapokuja kukutoa.
Sufuria, kuna wakati natamani kuzitumia nguvu zangu na kuzijua, lakini nashindwa.
Harafa, yote ni kwa sababu wewe bado ni mtoto mdogo na bado hujajua jinsi ya kutumia nguvu zako. Hivyo usijali Arafa, mimi nakuahidi nitakuelekeza.
Ni kweli sufuria, unaniahidi na kunifundisha juu ya kuzijua nguvu zangu.
Ndiyo Arafa, nitakuelekeza jinsi ya kutumia nguvu zako, maana wewe ni mtoto mzuri sana, pia una moyo wa kipekee, maana unapenda kumsaidia kila mtu mwenye uhitaji. Ndio maana nakupenda sana Arafa. Hivyo nitahakikisha na kufundisha taratibu taratibu mpaka utakuja kuelewa jinsi ya kutumia nguvu zako.
Sawa sufuria, kwani nahitaji kuikomboa dunia na nitawasaidia binadamu wasiokuwa na makosa na kuwasimamisha majini wabaya.
Hatimaye hali ya hewa imeweza kukaa sawa, na hivi ndivyo nilivyokuwa nahitaji mimi ili niweze kukamilisha jambo langu.
Natakiwa niweze kumuwahi kabla hajaweza kufika nyumbani kwake. Mimi niwe tayari nishafika kabla yake. Itanibidi nifanye hivyo.
Huu ndio ule muda sahihi ambao nilikuwa nausubiria. Lazima niwahi, niende haraka ili nikakamilishe jambo langu. Jambo langu lazima likamilike, maana hiyo ndiyo furaha yangu.
Kwa muonekano huu hawezi kunigundua kwa urahisi. Hapa ndipo nitakapoweza kukamilisha jambo langu bila kuchelewesha muda.
Lengo la mimi kuja hapa ni kuulizia juu ya kazi yangu kuwa inaendeleaje mpaka sasa, kwa maana hujanipa mrejesho wowote ule.
Ni kweli kakaangu, sijafanikisha bado hilo swala lako, ila nilikuwa nakuomba uniongezee muda kidogo, kwa sababu mwanangu bado hajaniambia hilo sufuria liko wapi, ila nakuahidi nitafanya juu chini nilipate.
Ila mwanao anaonekana na siri nzito sana. Pia mwanao anaonekana kuwa ni mkaidi mno, kwa maana ana uwezo wa kuficha siri nzito ambayo binadamu wa kawaida hawezi akaificha siri kama hiyo. Ila itabidi nikuongezee muda, kwa maana hisia zangu zinaonyesha kabisa kuwa sufuria lipo mahali hapa. Kwa hiyo itabidi nikuongezee muda ili uweze kufanya kazi yangu kwa ufanisi wa hali ya juu.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Pia asante kwa kuniongezea muda. Nitafanya kama unavyohitaji. Nashukuru, nilijua utakasirika.
Mke wangu, unazungumza na nani?
Mimi?
Ndiyo.
Mimi nilikuwa tu nimekaa hapa nawaza huku na najiongelesha tu mwenyewe. Wala siongei na mtu. Ungemuona.
Lakini uko sawa kweli?
Niko sawa.
Hem, njoo ndani.
He. Boss, naweza kusema mguu wako wa heri. Maana ukichelewa kidogo tu usingenikuta. Hapa nilikuwa nafunga mlango naelekea shamba. Niweza kusema una bahati.
Ni kweli unachosema. Huenda ikawa mimi ni mtu mwenye bahati, lakini kwa upande wako ukawa mtu mwenye mikosi na nuksi ndani yake. Ila cha kusikitika zaidi, una msiba mzito sana. Acha nikupe pole,
He. Boss, kulonga choni. Unaongea vitu gani visivyoeleweka?
utanielewa.
Boss bwana, mambo yako wewe. Ngoja nikachukue jembe tuongozane wote. Kwa maana umekuja naona hata safari yangu itakuwa nzuri. Ah, boss wewe.
Wakati sahihi niliokuwa nahitaji kuutimiza, na leo naona kabisa unaenda kutimia. Kwa vile kashanijua mi nani, hacha tu nimtoe kafara. Lazima nimtoe sadaka. Na ndio maana hapo awali nilikuwa namuotesha ndoto nyingi tu, ili mradi aingie katika mfumo, na kashaingia tayari. Lazima nimtoe kafara, lazima nimuue ili niweze kukamilisha jambo langu. Na nikikamilisha jambo langu, na nitakamilisha furaha yangu ya milele pia. Hivyo basi, lazima nikamilishe furaha yangu ya milele.
Odi.
Halafa tumefika eneo husika, ila hali ya hewa imetulia kwa sasa. Inaonekana kuna mtu ameingilia kati.
Sufuria, nahitaji kujua nani aloingilia kati hili jambo.
Ni jini ndio alofanya hivi. Ujue Arafa, sio kila jini ana roho mbaya. Kuna majini wazuri na majini wabaya, ila wote wanaonekana wabaya kutokana na wale wenzao wanaofanya machafuko na kuwatesa binadamu, hivyo wote huwa wanaonekana wabaya.
Sawa sufuria, lakini nitawezaje kumtambua kwamba huyu jini ni mzuri au mbaya?
Utamtambua tu Arafa. Unaweza kumtambua kwa matendo yake, hata kwa matamshi anapokuwa akizungumza.
Sawa sufuria, basi tunaweza tukaenda.
Ni nini hiki? Na kuna kitu gani kinaendelea mimi nisichokijua? Kwa sababu inaonyesha kuwa kuna ugeni umeingia na dalili zote zinaonekana kuwa huu ugeni ulioingia sio mzuri kabisa. Itanibidi niweze kufuatilia ili nijue nini kinachoendelea. Na tena natakiwa niweze kulizuia hili jambo kwa haraka sana kabla lijaanza kuleta madhara.
Sasa hizi
Salama. Hapo kuna mtu nilimwacha amesimama. Unaweza kuniambia ameelekea wapi?
kwa kweli sifahamu. Tangu nifike hapa sijakuta mtu yoyote, na nimejaribu kubisha hodi lakini hakuna aliyeniitikia.
Basi sawa. Labda atakuwa amewahi mizunguko yake. Dadangu. Nikusaidie nini?
Samahani, nimetoka mjini nimekuja hapa, kuna mtu namtafuta.
Huyo mtu unayemtafuta jinsia gani? Wa kike ama wa kiume?
Ni wa kike, anaitwa Tunu, lakini kwa sasa ameolewa na ana mtoto, anatumia jina la Mama Arafa.
Kina mama Arafa wapo wengi sana. Ila mimi na bosi wangu muda si mrefu alikuwepo hapa. Na huyo bosi wangu ndo mara nyingi nakuwa namfanyia kazi. Ila yeye ana mtoto wake wa kike anaitwa Arafa. Umeona? Huyo bosi wangu ameoa mwanamke. Huyo mwanamke wote ni mtoto wao, huyo anaitwa Arafa. Sasa sijui ndo atakuwa ndo huyo ama si huyo. Mimi hapa cha kukusaidia kitu hiko kimoja. Nachokomba nikuelekeze, labda ukaulizie hapo.
Kama una muda unisindikize, anaweza akawa ndo huyo huyo.
Mimi naomba tu nikusindikize. Na imani hutopotea na sio mbali.
Mke wangu, mimi natoka mara moja. Kwa naelekea shambani. Nahisi hapo kuna itakuwa baadaye kidogo.
Mume wangu, muda si mrefu umerejea hapa nyumbani na wala hujakaa wala kupumzika. Halafu sasa hivi unasema tena unatoka unaelekea shambani. Imekaaje kaje hiyo?
Mke wangu, unajua ni muda mrefu sana sikuhudhuria shambani. Hivyo nilikuwa nahitaji kwenda ili nikajue tu mazao yangu yanaendeleaje. Kwa maana tokea nilipokuwa nafuatilia masuala ya mirathi ya kakangu sikuweza kuhudhuria shambani. Hivyo leo nataka niende shambani ili nikajue maendeleo ya shamba na mazao yake. Maana ni kipindi kirefu sana.
Sawa, naelewa. Lakini inabidi ifike wakati uwe hata unapumzika. Yaani ni mtu ambaye unapenda kujichosha, mara umeenda huku, mara umerudi huku. Hem, tulia basi upumzike hata kidogo. Halafu hata kesho utaenda. Kwani mashamba si hapo babangu? Au kuna shida nyingine?
Mke wangu, kumbuka nimezaliwa mwanaume na sifa ya mwanaume ni kupambana. Na sitaki kukaa nyumbani kwa sasa. Na ukiangalia kingine, hata lile lengo ambalo nilikuwa nimelipanga likuweza kufanikiwa kwa sasa. Kwa maana hata yule dada alikuwa amekuja huku kwa ajili ya kuyaona mashamba marehemu, sikuweza kufanikiwa kukutana naye. Hivyo akili yangu haiko sawa kwa sasa. Na hata nikisema nibaki hapa nyumbani sitoweza kuwa sawa. Ni vyema tu nikaenda shamba, akili yangu inaweza ikawa sawa, lakini sio kubaki hapa nyumbani.
Sawa. Sasa nitafanyaje? Maana kile nikijaribu kukwambia ubaki, wewe bado unataka kwenda shambani. Kama inakupa furaha, hamna shida. Kuwa tu makini na usichelewe kurudi nyumbani.
Tutaonana baadaye basi nikirudi.
Sawa.
Bosi huyo. Ah, hapa wenyewe umenitisha. Mimi nikajua sijui kitu gani cha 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 cha. Yaani bado kidogo nikimbie. Haya, karibu shambani kwako.
Nishakaribia. Nadhani utakuwa sawa.
Mimi nipo salama. Ah, vipi tena huku? Mgeni umemwachana nani?
Ni mgeni gani ambaye unamzungumzia wewe?
Jamani. Mgeni, maana kuna muda ule mchana uliokuja pale nyumbani nilivyokuambia naenda kuchukua jembe. Maana nilikuacha pale nikakwambia naenda kuchukua jembe ili tuongozane wote. Nivirudi sijakukuta, nikamkuta kuna mgeni pale. Kuna mdada fulani alikuwa ananisubiri. Yule mdada nikamuuliza hapa kuna kaka alisimama kaenda wapi? Akasema ajui. Maana najua mlipishana, labda ulienda kwenye harakati zako. Yule mdada alikuwa anamhitaji Mama Arafa. Anasema ni ndugu yake. Kwa maana mimi nikafikiria katika mtaa huu Mama Arafa yupo mwingine, ila mwanzo alianza kwa jina la Tunu, ila akasema jina maarufu Mama Arafa. Na mimi nikafikiria moja kwa moja ni wewe hapo ndo mke wako na yule mtoto wa Arafa yule ndo mwanae. Sasa unavyoniambia hujamuona, hapo ndo unanichanganya.
Jibuti, unajua unanichanganya sana akili yangu. Kwa sababu ukizungumzia masuala kutoka, mimi kwa siku ya leo sikutoka kuelekea sehemu yoyote. Zaidi nilitoka tu mara moja kwa ajili ya kwenda kumfuata mgeni wangu. Na hata mgeni wangu nilimkosa, na baada ya kumkosa nirudi nyumbani. Na baada ya hapo sikuweza kutoka tena nyumbani. Na hivi ninavyokuambia nimekuja huku shambani baada ya kuona kwamba naona kila nikikaa nyumbani naona akili yangu haiko sawa. Kwa hiyo nikaona bora nitoke na kuelekea shambani, huenda akili yangu ikawa sawa. Na afu kingine walivyoniambia kwamba nimekuja kwako, hapana, sikuweza kufika kwako. Na hata ugeni ambao unaozungumzia umekuja nyumbani sikuona. Na hapa sasa hivi unavyoniona nimetoka kugombana na Maarafa. Yeye alikuwa hahitaji kabisa mimi nije shambani. Na alikuwa anahitaji mimi nibaki tu nyumbani tuzungumze, si tuonane. Yaani na mimi hapana, akili yangu naona haiko sawa. Nikaona tu bora nitoke hivyo hivyo.
Bosi, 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 bosi. Muogope Mungu bwana. Ushaanza utani wako tena. Kwa hiyo nitakusema wewe mgeni hujamuona na nyumbani wewe hujaja.
Bwana Jibuti, ukweli ndio huo. Mimi nyumbani kwako sikuweza kuja kwa siku ya leo. Na huyo mgeni ambaye pia unamzungumzia, ambaye unasema sio amekuja nyumbani, sikuweza kumuona. Ila huenda ikawa tu labda kuna mazingira mengine ambayo yanaendelea. Lakini si mimi ambaye nitakuwa nimekuja nyumbani kwako, na pia hata mgeni ambaye unamzungumzia mimi sikumuona. Labda kutakuwa kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, lakini mimi hapana.
Wewe hujaja nyumbani vipi? Wakati wewe ndio umekuja, mimi nimekuona kabisa wewe umekuja. Sasa unavyoniambia hujaja? Bosi, hujaja vipi? Wakati mimi nimekuona ni wewe umekuja. Mbona au utakuwa umejisahaulisha, labda umesahau bahati mbaya, ulilala ukapitiwa. Eh? Wakati mimi nimekuona kabisa bosi, wewe hapo umekuja. Ah. Nimekumbuka kitu. Mimi nahisi itakuwa ni michezo. Kama kweli wewe hujaja nyumbani, hii ni michezo. Akililahi. Yatakuwa yale yale mambo yangu mimi yashaanza tena. Hapa mimi nachokomba bosi wangu hapa, twende kwa mganga.
Kwa jinsi ulivyozungumza, ila kama kuna kitu ambacho kimekuja kwenye akili yangu na inaonyesha kabisa kuwa kama kuna jambo ambalo linaendelea, ni kwa unachozungumza hapa, itatulazimu twende kwa mganga. Huenda kuna kitu tukakipata na tukakijua.
Twende, manake mambo yashaanza haya. Manake mimi mzako baba bosi naogopa kufa. Hapa kama cha kufanya hapa, kama tunaenda twende tu.
Mmekumbuka shuka wakati pamesha pambazuka. Mngeligundua lilotokea hapo awali, mngelikamilisha. Ila kwa kuwa mjaligundua hilo tokea hapo mwanzo, hamtolikamilisha. Hacha niwaone mwisho wenu wapi. Inaonekana mnataka mshindane na mimi. Hamtoniweza na mshachelewa.
Harafa! Harafa! We Harafa! Jamani, sasa huyu mtoto ameenda wapi lakini? Yaani sasa hivi imekuwa ni mtu anapenda kuzuura kuzuura na yeye. Sasa mimi kama hapa namuhitaji nimwagize dukani, namtuma nani jamani? Na muda unaenda nataka nipike. Hivi kwani mtu ananifanyia mambo haya mimi? Yaani mpaka kuna muda nawaza sijui nimkung'ute, sijui nimfanye nini. Ah.
Bosi, mimi bwana mpaka kufikia muda huu nishachoka bwana. Kwa maana tumeenda pale kwa mganga wa kwanza, hatujakuta dalili yoyote. Tujakuta vitambaa, tujakuta nini, wala na panavyoonyesha pale. Hajawahi kuishi mtu yoyote tena miaka mingi sana. Mimi mpaka sielewi. Yaani hapa mwenyewe hapa naona kizunguzungu tuna, yaani akili yangu imevurugwa. Yaani mimi kwa dalili naona hii ni michezo. Yaani hii michezo kabisa, michezo. Au wewe bosi uoni?
Jibuti, sio kwamba sioni michezo, ila kila nikifikiria naona akili yangu inachoka. Na inaonyesha mchezo huyu mjinga anatuchezea hayuko mbali na sisi. Kila tunapopiga hatua yetu yuko karibu kwetu. Sasa hapa ishi mpaka ishi. Na wanasemaga wahenga, kifo cha nyani miti huteleza. Sasa hatutakiwi kukata tamaa. Pia mimi kuna mganga nimemkumbuka. Yule mganga yule ambaye tulishawahi kwendaga akawa amemwona Kunzenza juu ya tamaa zake na kuhitaji mali za marehemu.
Sasa yule anaweza akatusaidia. Lakini tukiwa sisi tunasimama simama tu kila wakati kujadiliana su hivi na vile, tutakuwa tunapoteza muda. Hata huyu mjinga anachezea michezo atakuwa anapata nguvu kwa kutuona kama sisi tunakatisha tamaa. Sasa hapa itabidi tuendelee na safari. Twende kwa yule yule mganga.
Imo. Sasa hapo ndo umeongea. Katika jambo lote hapo umeongea. Hapo mimi naona hata mwenyewe umenipa moyo. Kwanza tunachelewa nini tumfuate? Maana mimi naamini yule anaweza akatusaidia jambo letu.
Mmeshachelewa kwa sasa. Hilo jambo ambalo mnaotaka kulifahamu hamtolifahamu. Mngelitambua hilo tokea hapo mara ya kwanza, mngeweza kulijua kiundani. Ila kwa kuwa tokea hapo awali hamkulijua hilo, basi hata mwisho pia hamtolijua. Alafu mnaonekana nyinyi mnataka mshindane na mimi, na hamtoweza kabisa kushindana na mimi. Mnataka kunijua kwa undani, hamtolifanikisha hilo. Nataka nionyeshe kwamba mimi ni kiburi kushinda nyinyi. Binadamu mnataka mshindane na jini, halitafanikiwa na sitoruhusu lifanikiwe hilo. Mimi nipo tu nawasindikiza kwa mapambio ya macho mpaka nione mwisho wenu mnapoishia, ila mnapoteza muda tu, hamtokijua chochote kile kuhusu mimi.
Arafa, ilo sufuria umetoa wapi? Ina maana siku zote mwanangu unanizungusha, sio unanipeleka wapi, sio manjia njia gani huko. Kumbe unajua lilipo. Anigaie basi.
Hapana, siwezi kukupatia sufuria mpaka niambie na shida nao gani ile sufuria.
Hakuna chochote mwanangu, mimi nalitaka tu ile sufuria. Kwani shida nini? Mbona maswali maswali mengi lakini?
Mama, hapana, siwezi kukupatia sufuria mpaka niambie unalitaka sufuria la nini?
Haya, wenyewe walikuja waliliulizia. Siku ile nilivyokuambia ulirudisha ulipolitoa, wenyewe wakaja wanataka sufuria lao. Na mpaka leo wananisumbua. Ndio maana nataka unigaie niwapelekee mwanangu, nigaie basi.
Mbona macho yako na maneno yako ni tofauti? Inaonekana we ni muongo.
Ha? Huyu mtoto nimfanye nini? Anaonekana kabisa kashaanza kunishtukia. Ila hamna shida. Huyu ni mwanangu, hawezi kunishinda. Nitalipata tu.
Jibuti, hivi mpaka sasa hauoni chochote kinachoendelea? Haujagundua chochote?
Kugundua nini?
Unajua kila tukizunguka tunarudi hapa hapa. Kila tukizunguka tunarudi hapa hapa. Na ukiangalia umeona hii miti, kila tunavyozidi kutembea unaona kama miti inazunguka zunguka, yaani hata sielewi kinachoendelea.
Bosi, haya ni mauzauza tu. Mauzauza haya yanasababisha tukate tamaa tusifike safari yetu. Mimi nachoomba tuendelee.
Hapana. Unajua tumetembea kwa umbali mrefu sana. Na ukizingatia kwa umbali tuliotembea tungekuwa kwa mganga tushafika. Lakini inavyoonyesha kama kuna mauzauza ambayo yanaendelea. Umeona? Alafu kingine hata miti yote tushaipita, lakini naona kwamba kila tunapoipita miti na kila ninavyoiangalia naona ni vile vile kana jirudia. Hapa kuna kitu kinachoendelea. Si bure.
Bosi, Siku zote kwenye mafanikio ndio ugumu uwepo. Hapa mimi nachoona haya mauzauza yote ili tukate tamaa. Wewe mwenyewe ulisema siku ya kufanyani miti yote uteleza. Kwa hiyo nakubali si miti yetu iteleze kwetu. Hapa cha kufanya tuendelee na safari. Alafu kingine, umbali tuliotoka paka sasa, mimi naona tushakaribia kufika. Yaani tumekaribia kufika hapo. Tena hapa hapa tena turudi. Ah, hapana, mimi sirudi mwenzako. Hapa mimi kama unataka kurudi rudi tu, mimi naenda. Yaani nahakikisha hili jambo leo paka nilimalize.
Nishaona wewe ni mbishi, na kwa ubishi wako utakuja kupoteza maisha, ila mimi siko tayari kupoteza maisha yangu. Huu uongo, hapana. Mimi naviona hapa, turudi, tusije tukapata majanga mengine bure kwa mauzauza ambayo unayaona hapa. Ni dalili inaonyesha kabisa tunapokwenda ni kifo karibuni kwetu. Hapana.
Nimekumbuka. Unajua mimi niko naelewa kijijini na babu mzee Mchinga aliniambia ukiona sehemu unaenda unarudi pale pale. Unaenda unarudi pale pale. Iko tutakuwa ni kiini macho. Na dawa kiini macho kufumba macho. Yaani hapa tuchofanya tutembee huku tumefumba macho.
Sasa tutembee huku tunafumba macho. Haya sawa. Tukiingia kwenye makorongo hatukuvunja miguu, hatukupata ulemavu, tutaendelea kwa mganga? Ah, hapana. Labda utafute tiba nyingine, uongo.
Kama unaogopa hilo, kama hilo hutaki la kufumba macho, kuna njia nyingine. Njia gani? Alisema vijiti saba. Vijiti saba ukichukua ukiviweka mfukoni, hakuna tatizo lote litakukuta.
Haya. Nimeshaweza kufanya kama unavyotaka. Nimevunja vijiti saba. Sasa huyo mchawi si jini anatufuatilia. Tuone atafanikiwa. Na wewe ulichokizungumza nataka nikione sasa. Tufike kwa mganga vizuri.
Bosi, sasa mimi nakuhakikishia bosi, akililahi tatizo hili limeshaisha. Sasa mimi babu yangu namwamini, mzee Mchinga namwamini. Tuendelee.
Naonea huruma sana binadamu ambao wanaotaka kufuatilia maisha ya jini, kwani hawajui kitu gani ambacho wanachokifanya. Laiti wangejua kitu gani ambacho wanachokifanya, wasingeendelea tu kupoteza muda. Huu muda wanaopoteza kunichunguza mimi, ni bora hata wangeendelea tu kufanya shughuli zao za kawaida, ila kwa kuwa wanataka kunijua mimi kiundani, lazima niwakomeshe. Lazima nijue kwa mimi ni nani, na naahidi kuwa nitawakomesha. Jasho la meno litatoka. Huko wanapoenda hawatofika, watazurura humu humu tu na bila kujijua. Na kwa kuwa wao hawajitambui, watajichosha, maana zimebaki dakika chache sana za kuwa marehemu watarajiwa. Sasa nataka nionyeshe kuwa mimi ni nani.
Ama kwa hakika wasiwasi ndo akili, na imani hii dawa niliopewa itafanya kazi, na sitaweza kuogopa kitu chochote kile kwa sasa. Sitaweza kuwa na hofu aina yoyote, kwa maana nilistopisha hadi kazi zangu za kukata kuni, za kukata miti, yote sababu tu ya hofu ambayo ilinijaa katika akili yangu na moyo wangu. Ila kwa hii dawa niliopewa, na imani na nguvu kubwa sana, na sitaweza kuona mauzauza yeyote yale katika macho yangu wala kuyasikia kama mwanzo. Mauzauza bye. Hapa sasa sina muda wa kupoteza. Kinachofuata hapa ni kwenda kukata kuni na miti ili nipate hela. Wenyewe wanasema tuna force maokoto. Na lazima nirudi salama. Yote kwa sababu tu ya dawa niliopewa leo. Sina muda wa kupoteza.
Hatimaye nipo vizuri sasa, kwani hapo awali mwili wangu haukuwa sawa kabisa, ila kwa hivi sasa niko vizuri na nina nguvu za kutosha, pia na uwezo wa hali ya juu. Na kwa hii kafara ndogo niliyoitoa inaweza kanisaidia nikaweza kuishi duniani vizuri bila mashaka yoyote yale, na nikaweza kufanikisha jambo langu kwa wepesi zaidi na kwa haraka wa hali ya juu. Umefikia wapi mpaka sasa juu ya kazi niliyokupa?
Kakaangu, nimefikia pazuri tu, kwa maana mwanangu leo amekuja nyumbani na sufuria, na kwa nilivyoiangalia haipo miongoni mwa sufuria zilizokuwepo nyumbani kwangu. Na kwa kuwa mwanangu anapenda kuchezea vitu vya ajabu ajabu sana, na hii ndio sufuria ambayo unahitaji.
Vizuri sana. Kama umeweza kuhakikisha kuwa mwanao Arafa ameweza kuonyesha ile sufuria mbele ya macho yako, basi itakuwa jambo zuri sana. Na hutakiwi kupoteza muda. Unatakiwa uweze kunipatia ile sufuria kwa haraka sana, na itakubidi ufanye hivyo bila kuchelewesha chelewesha muda.
Ndio, nimekuelewa kakaangu, na kweli nikifika tu nyumbani nitachukua hiyo sufuria na nitakuletea, maana yule ni mwanangu na hawezi kunishinda kwa lolote.
Basi sawa, unaweza ukaendelea na safari yako.
Bosi, mbona mimi nashindwa kuelewa? Yaani ile safari ya kutoka pale shamba nyumbani kwenda kwa mganga, yaani sasa hii safari imekuwa mara 10 sasa. Yaani sasa kutoka Tanzania kwenda Maka. Kwa maana tumetembea we, tumezurura hatujafika mpaka muda huu. Ah, mimi bwana nishachoka. Nikwambie tu kweli nimechoka.
Mimi mpaka sasa sina hata cha kuzungumza zaidi ya kusikilizia tu miguu yangu, maana tumetembea umbali huo mpaka miguu yote inawaka moto, na kwa haya mauzauza ambayo yanatokea sidhani kama tutafika. Na yote nilikwambia tokea hapo mwanzo, lakini wewe ndio ukawa mbishi. Lakini sasa nashangaa kuona wewe ndio unayekata tamaa, hali ya kuwa hapo mwanzo ndio ulinigia nguvu, twende twende. Sasa hapa tutaki kukata tamaa, hapa kuendelea na safari tena. Na mimi ndio nimekuwa mtu wa kupa moyo sasa hivi,
Yaani bosi wewe hujajua tu. Hapa kingine mimi nachokiwaza, sembuse yule jini mota mimi kwenye ndoto yule. Sembuse ipo sehemu anatuangalia. Ndio maana kila tunachofanya hatufanikiwi. Kila tunachofanya hatufanikiwi. Tunaenda huku tunazurura huku, tunaenda huku tunazurura huku. Na wanasemaga jini akikufuatilia utoboi. Akililahi, jini akikufuatilia utoboi hata mara moja. Mimi ndo nakwambia mpaka kufikia muda huu, mimi bwana nishakata tamaa, nishachoka. Yaani nimezurura wewe miguu inauma.
lakini huenda ikawa anatufuatilia kwa dalili zote ambazo unazoziona. Lakini wewe si ndio ulinigia vijiti 7 na ukasema kwamba ukishakuwa na vijiti 7 basi si mchawi wala si jini hawezi kukufuatilia. Sasa inawezekana vipi sasa hivi tena umekuwa mtu kukata tamaa? Au wewe vijiti vyako ushavipoteza? Alafu kingine, maji ukishavulia nguo sharti yaoge. Na hapa haitakiwi tena kukata tamaa. Itabidi tuendelee na safari. Hata yule jini ambaye anatufuatilia huyo hatutakiwi kumwogopa, kwa sababu tushaweka vijiti mfukoni. Itabidi hapa tuweke imani tu.
Au unasemaje?
Vijiti nini bana? Mimi bana nishachoka. Wewe nakwambia mara ngapi bosi? Mimi nimechoka kwa sababu tumezurura wewe, tuendelee na safari tutafika lini? Maana tulikotoka huko mpaka hapa sasa sijui kilomita ngapi. Mimi nimeshachoka bana, nikwambie tu ukweli. Mimi nataka nilale hata kidogo.